So Uhuru Kenyatta alikuwa na uongozi ndani mwake ya kwamba sina time ya kusukumana na vijana, sina time ya kujibishana hawa. So na hakukuwa na mtu ambaye anamtetea. So nikachukua jukumu hilo ya kuchukua nafasi ya Uhuru Kenyatta. Wakati wa Kikuyu walikuwa wamemtema Uhuru Kenyatta, wakaona kwamba Uhuru ni msaliti, sijui Uhuru amefanya nini. Yakawa nikamwambia sasa mmesahau Uhuru leo ni msaliti. Uhuru mmoja ambaye amewafanyia kila kitu. Mimi kini nataka kama anaweza kutana hii video. Mimi naomba Uhuru Kenyatta kitu moja. Nimsalamie tu na mkono.
Na mkono pekee imetosha.
Nisalamie tu na mkono na tupige picha tu na yeye.
Uridhike.
Tosha tu. Hayo mengine yeye najua vile atacheza. Bora tu nimsalamie tu na yeye, niambie mzee, nimesimama muda mrefu na wewe na bado nitazidi kusimama na wewe hadi milele. Hiyo peke yake. Yaani ite tu. Nasema 2017. Say hapo hapo sasa mambo hii Raila Odinga. So hapo ndio tukaanza kujulikana hiyo. Mambo ya oh, nani amenyang'anywa, nani analia. So tukaingia siasa tu pole pole. So hii mambo ya media. Hizi ya media ndio ilituinua tukafika mahali tumefika. So kuna siku moja hii mambo ya Bahati ya kulea lea. Nikamwambia Bahati, bwana, siasa si mahali ya kulea. Kama unataka kulea, endo ufanye usanii. Usituambie wewe ni mtoto ya mama. Hapa kuna mtoto ya mama. Hapa ni kujitia nguvu. Kama huwezi, hakuna maneno ya mama, wachana siasa.
Hakuna maneno ya wewe ni yatima.
Siasa lazima ujitume. Na siasa hakuna cha mtu ambaye atakusaidia. So hapo ndio nikapatikana niko ndani ya siasa hadi leo niko ndani ya siasa.
So a very warm welcome from this side to yours. My name is Sally Tatiana and this is the Kenyaland TV show. And remember, this is your home of human interest stories. My guest over here today is one of a kind. Mmemuona kwa screens zenu. He has been very vocal on matters to deal with politics and what is affecting Kenyans at large. So, without further ado, let him introduce himself. Karibu sana.
Asante sana.
Uko aje?
Niko fiti.
Labda unaweza tuanzie na jina yako tu ya ID kwanza ndio tukujue kama kijana ya Uhuru Kenyatta.
Majina yangu ni Collins Okoth Otwala, mzaliwa ya Suna East Constituency, Migori County, kwa ward Opasi sub location.
Okay.
Hapo ndio kuna nyumbani.
Wewe si wa Kamgundulu Kisumu?
Kamgundo ni rafiki yangu naitwa Songa Songa.
Okay.
Yeah.
So labda unaweza tuambia umelelewa nyumbani. Ndio.
Yeah, mimi nimelelewa nyumbani.
Life ilikuwa aje ukigrow up?
Life ilikuwa ngumu. Oi, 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 oi. Unajua
Nyinyi ndio ma millennials. Ama wewe pia bado si millennial?
Niko hapo.
So ukigrow up.
Life, yaani maisha ilikuwa ngumu sana. Sometime unakuja lunch ukienda kutoka shule. Unapata mamako alienda kibarua. My friend, hakuna hata kitu. Nakumbuka ulienda shule bila kukula kitu.
Kai, asubuhi.
Kwanza umeenda ukiparara, mguu tupu, kinyasa yako naye kwanza imejararuka.
Oye.
Yaani bwana, kuna maisha ambayo tulikuwa tunaishi.
Imetoboka nyuma.
Unajua? Yaani nikijaribu kupiga darubini mjini mahali tulikuwa. Yaani unapata mtoto hakukula, hakunywa kitu akaenda shuleni. Na ametembea karibu kilomita kama 2 ama 5 akienda shule. So akienda hakukula, ameparara, jua imemtandika.
Jua imemtandika.
Akija maybe unapata tu anaingia kwa miwa ya mtu na anafunja ndio anakula. Hiyo ndio
Anapitia mtoni anakunywa maji anaenda.
hiyo ndio lunch na hiyo ndio breakfast. Hujui mama yako atarudi saa ngapi, hujui kama mama yako amepata kazi. So maisha ilikuwa ngumu sana.
Mlizaliwa watoto wangapi kwa familia yenu?
Tulizaliwa watoto wawili na kwa bahati mbaya mmoja alifariki 2003.
Pole.
So nikabaki mtoto mmoja.
Ka baby boy kenyewe.
Yeah. So mimi nimebaki niko peke yangu. So maisha imekuwa ngumu. Maisha ilikuwa, unajua baba alikuwa na wake wawili. So mavurugo ya wanawake na mabwana zao siwezi ingilia na sijui ni nini walikuwa wanakosania. So
Na mbona wanaume wengi wanasemanga hivyo? Ukipata baba alikuwa na wanawake zaidi ya moja, yeye pia akuje aingie tena pia yako na wanawake zaidi ya moja. Wanakuanga zile za familia yetu ni kubwa, maneno ya wanawake hatuwezi ingililia. So is it that hiyo inakuanga kujieka kando like kujaribu kukuwa side ya baba ama ni nini?
Unajua mimi babu yangu alikuwa na wake kama wanne. Babu yangu alikuwa na wake wanne kama sijakosea. Na nyanyangu ndio mke wa pili kwa hiyo boma. So inasemekana kwamba nyanyangu alifariki kitambo sana. Kitambo sana. So ukiangalia hiyo familia ya babu yangu, babangu ni ako na wake wawili.
So wale wengine wote mandugu zake wa nyumba zingine ama ndugu yake hawana wake wawili, kila mtu ako na mke moja moja.
Mhm.
So unapata kwamba yeye ndiye maybe alikuwa anajaribu kufuata njia ya baba yake.
Mhm. Ali-inherit. Mhm.
Juu nasikia fununu ya kwamba yeye ndiye alikuwa rafiki ya babake.
Uh-huh.
So maybe ndiye aliamua ya kwamba atajaribu kushikilia upande wa baba yake, legacy ya baba yake.
Legacy.
So wale wengine walikataa legacy ya baba yao.
Uh-huh.
So maisha ilikuwa ngumu hapo, unapata kwa mara mingi mimi nimeishi nimelelewa kwa shosho yangu, kwa kina mama yangu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna wakati mamangu alikuwa amevurugana na baba, ikamlazimisha akatoroka.
Mhm. Mhm.
So mimi nikaishi so mimi nikaishi huko muda mrefu.
Na hawezi acha mtoto wake nyuma.
So yeye akiishi na bwana yake, mimi naishi na shosho yangu. So mimi nimelelewa na shosho yangu.
Mhm. Mhm.
So unapata maisha ingine mimi mara nyingi hata nikienda nyumbani mara mingi huwa napitianga kwa shosho yangu kwanza. Juu si mbali sana kwetu.
Mhm. Mhm.
Ni like 2 kilometer ndio nifike.
Ah. Mhm.
So mara mingi napitianga huko ndio niende home. So huko ndio nimelelewa.
Mhm. Mhm.
So mara mingi watu wengi wananijua hata nikisoma, watu wananijua hata kwa shule ninajulikana huko.
Mm. Mhm.
Huko nyumbani watu wachache sana wananijua, wachache sana, wachache.
Mhm.
Hata nikienda nyumbani, maybe ni watu wa nyumbani wananijua, lakini kando na hao watu wa nyumbani hakuna mtu ananijua.
Mm. Ah.
Hakuna. Hata wakinikuona mimi wanajua tu huyu ni mgeni ya hii area.
We. Mhm.
But nikienda kwa kina mamangu, huko najulikana watu wengi sana, nimesoma huko, nimelelewa huko, tangu utotoni.
Mm. Mhm. Mhm.
So ni huko nilikuwa ni boma. Hata watu wengine walikuwa wanaita kama mimi ni ndio kijana huu boma, lakini juu hata mimi ni wa kukuja.
Eh. Na wewe ni wa kukuja.
So kwa kina mamangu pia hawakuwa na ndugu yake, alikuwa na yeye pia alikuwa amezaliwa peke yake.
Ah.
So pale pale hawakuwa na ndugu brother, alikuwa tu yeye pia mtoto mmoja.
Mm. Mhm. Na do you feel like mngezaliwa at least wengi ingekuwa more fun ama tu hivyo venye ulikuwa ilikuwa sawa?
Kuna vitu mengi ambayo imenisaidia juu nikikuwa pale pia kuna watoto ambao nilipata hapa ambao pia walikuja kwa sababu walikuwa wanakuja kuishi na nyanyangu, ya kwamba walikuwa watoto ambao ni wa dada ya nyanyangu.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Like relatives.
So yeah, so tukikaa pale nikawa tulikuwa tunajulikana hao ni watoto wa mtu fulani, lakini wote ni wageni pale.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni mjukuu, ule ambaye anaita babu yangu ni baba yake, kwa sababu huyu shosho yangu ni dada ya mke mama yao ana mimi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So tumekaa pale vurugu, sometimes unapata pale chakula ni ngumu, maisha ni ngumu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So maisha yangu imekuwa ngumu sana zaidi, sasa sema imekuwa zaidi ngumu zaidi.
Mhm. Ukasoma hadi ukamalizia tu kwa hiyo hardship.
Ah, hii inakubidi. Inabidi juu sometime mambo inakuwa na si ati wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kifedha.
Mhm. Mhm.
Ah, kama na kuvurugana nao walikuwa wanajua kutafuta pesa.
Walikuwa tu sawa. Mhm.
Ni watu ambao walikuwa na kufanya kilimo hii ya biashara, walikuwa na fedha zao.
Mhm. Yeah. Mhm.
So maybe mambo yao tu kibinafsi ndinafanya mavurugu ilikuwa mengi, but the end of the day Mungu amenijalia nimekuwa mkubwa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So mimi ndio kusema
Sasa ulikuja Nairobi mwaka gani?
nilikuja 2010.
Ah.
Nimekuja 2010 na unajua babangu alikuwa mkali, so ikabidi mimi nikuwe mkali kumliko.
Mm. Ah. Aje sasa kwani ulikuwa na miaka ngapi?
Unajua inasemekana kile ukiona mtu ambaye anaiga mtu.
Mhm.
So nilijaribu kuona babangu ni mkali, lakini ukali yake hakuna siku amenichapa. So nikajaribu kuwa mkali kumliko zaidi.
Mhm. Sasa uone kama utamchapa sasa.
Ili tu sasa akijaribu kuleta nini, naambia mzee, unajua sasa sisi ni watu wakubwa wote.
Mhm. Haiendi hivyo. Mhm.
Wale wadogo wote sasa tuongee watu wakubwa.
Tuongee kama watu wakubwa.
Na hii imenisaidia.
Mhm. Mm.
Juu hakuna siku ambayo nimesimama tukibishana naye.
Mm.
Hakuna hata siku moja, hakuna.
Eh, mmeheshimiana.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mhm.
Hakuna. Hadi sasa tumesimama tunabishana, hakuna hata siku moja.
Mhm. Mhm.
So ukali, kando na ukali wake, juu hata saa hii kwetu yeye ndiye kusema.
Mm. Mm.
Hiyo boma yake, boma yao yote yeye ndiye kusema.
Yeah. Mhm.
Hadi kwa ndugu ya baba yake, yeye ndiye kusema.
Mm. Mhm.
Lakini mimi na yeye tunapiga naye story tu ya normal tu. Yeah.
Hadi watu wanashangaa, ai hapana.
Tunapiga naye story, mnaambia hapo sasa hii ni mpaka yako vile, ile ni yangu.
Yeah.
So kila mtu anacheza kwa line yake.
Mhm. So your first experience ukiingia Nairobi ilikuwa aje?
Nairobi nikuja,
Mm.
nilikuja nikiambiwa kwamba naenda kupelekwa kazi ya mechanic.
Ehe.
Nilikuwa napenda sana.
Na mbona inakuanga hivyo kwa Wajaluo wengi?
Sasa unajua nililetwa na mamangu akisema kwamba kuna relative yake alikuwa anafanya kazi ya mechanic kule, naitwaje?
Mm. Aha.
Hapo karibu na Kitengela, naitwa hii nini naitwaje?
Mlolongo.
Athi River.
Oh, mhm.
So nikaambiwa napelekwa, nikasikia mambo ya mechanic.
Mhm.
Na vile shosho yangu alikuwa anaambia mjukuu wangu lazima muendeshe gari.
Ehe, ukasema hapa ndipo.
Nilikuwa na furaha yangu yote.
Mhm.
Wacha nifike Nairobi. Nilikuwa naamini Nairobi kila mahali imewekwa lami.
Unasema ushago ndio kuna matope.
Afadhali ushago unaweza kupata mapera na miwa bwana. Hapa ukikosa kitu bwana, njaa ina
Hakuna miwa ya mtu yenye utachuna.
Hey! Eh bwana, ni bado maisha ya Nairobi ilikuwa ngumu kwangu. Nilikaa karibu almost mwezi kama 7, nikarejea tena nyumbani.
Ah, ah.
Kwa maisha ni ngumu.
Sasa ukaachana na ile mechanic yote.
Sikufanya.
Ah.
Ule mtu ambaye nilikuwa napelekwa kwake pia alikuwa jeuri, oh sijui nafasi nini, kachana nayo. So kando na hapo nikapelekwa kazi ya welding. Nikafanya ni kama ni mingi ni siku wiki moja.
Eh, kwa nini?
So nilikuwa na haraka ya kujua kazi na haraka ya kukuwa na pesa. Unajua mind yangu
Unaona inakupeleka pole pole.
ilikuwa nataka nikuwe tajiri. Na hiyo ndio bado inanisumbua hadi leo. Juu kulingana na ile maisha tulikaa, kuna wale wameenda university na nilisema kwamba wao ukifika university mimi nitakuwa na pesa.
Utakuwa nayo.
Wao wamesoma lakini mimi sijafika mahali fulani, lakini mimi nataka nikuwe na pesa.
Wame waste time yao.
So nilipopelekwa pale, kuna siku moja nini? Kuna siku moja nini? Kuna siku moja ambayo ya kwamba kuna mambo nilikuwa nachoma kitu. So kuchoma kitu, so macho ikaniuma usiku. Hai, sikurudi. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu na mambo ya welding.
Welding.
Sikurudi.
Hukutafutwa.
Ai, nikapiga simu nasema siwezi. Siwezi, sina time ya kuli. So yule mtu mbali sasa niliharibu kabisa ni babangu. Akasema usidhubutu. Welding itafanya macho yako iharibike. Usidhubutu.
Ukue kipofu mapema.
Usidhubutu. Akaniambia ati kazi ya welding. Nani amekupeleka? Ati mamangu ni usijaribu. Hiyo utaharibu macho yako.
Anataka kukuua.
Anataka kuharibu macho yako bwana. Achana naye kabisa.
Sasa akakupatia option gani nyingine?
Option alinipea na nitafutie do ya kwenda tena mechanic. Kajaribu kupiga hesabu nikasema hiyo time imeenda.
Hiyo hapana, haiwezi.
So hii mambo ya boyfriend na girlfriend hii, mimba ikapatikana.
Aye, ukasema mapenzi ni wewe na mapenzi.
So ndoto ya kuenda mechanic imeisha. So hapa Sasa hapo sasa watu wanabidi.
Lazima mtafutie mtoto.
So nikachana mambo ya mechanic. So hapo ndio maisha yangu imeanza kukua Nairobi. So Nairobi sijakuwa kwa mkono salama sana. Lakini nashukuru Mungu sijakuwa mwizi, sijaibia mtu yoyote.
Kweli. Sasa akishuali ungeingia uizi, saizi ungekuwa unakaa nani sasa? Venye watu wameharibiwa uso.
Hiyo ni mapenzi ya Mungu.
Sana tunaona unapiga politics left, right, center. Inakupelekaje? Reason yako yenye ilifanya ukaamua sasa lazima uongee ni nini?
Kabla nikuje huku, mara mingi ni mimi nimeishi na watu tofauti. Na kukua kwangu nimejaribu kuishi na mtu ambaye kwa kabila yangu. Kuna rafiki yangu sana ambaye tulikuwa nasoma na yeye primary. So tulipomaliza primary alikuwa na shamba ya kulima, ni Masai. So akaniambia kuja tulime hii shamba yetu tupate pesa. So tukalima pale, nikapata vitu zangu, mbuzi, ng'ombe, nini. So hapo nimejaribu kuishi miaka 10 na huyu jamaa. Na imenisaidia sana kwa sababu nimejua kuishi na watu. Ya kwamba mtu anaweza kusaidia yenye si kabila yako, yenye sio jamaa yako. So hizi ni mambo ambayo ya kwamba sometimes inakusaidia. So kando na hii siasa ambayo nimeingia, siasa nilianza kufuatilia mwaka 2008. Baada ya Raila Odinga kusemekana ya kwamba amenyang'anywa kura.
Hadi watu wakapigana.
So wakati watu walikuwa wanapigana, bado nilikuwa naishi na ule Masai. Na watu walikuwa wanavurugana hadi Wajaluo kwa sababu ni nyumba ni kwetu mahali tunaishi mpaka sisi tuna jirani ya Narok. Tunaishi karibu nao sana. So nilipatikana kama niko upande ile, nikasema hapa wewe hakuna kuvuka, so wewe tutakaa tunaye hapa. So watu wakavurugana Wajaluo na Masai, lakini mimi niko sawa. Nakula, natembea tu, hakuna mtu ananivuruga, natembea tu, si hata nimekaa kwa nyumba.
Umetulia tu.
Natembea tu, nafanya tu vitu zangu, hakuna mtu ananivuruga. Kwa sababu ni watu ambao tumejuana nao. So nikaanza kufuatilia siasa. Kuna jamaa ambaye nilikuwa napenda kipindi yake Radio Citizen. Inaitwa, kuna jamaa alikuwa analetanga kipindi kingine hapa on Friday jioni baada ya news ya siasa. Inaitwa Juu Malimwengu, si Juu Malimwengu ama ni Jicho. Alikuwa na kipindi kingine hapa. So ilikuwa inaitwa Lincoln Njogu na Josephat Odipo. So hao watu ndio nilikuwa nimefuatilia sana. So nikaanza kuingilia siasa polepole, lakini sikuwa napenda mambo ya kuenda rally ya siasa. So hapo Ndio hii sasa ikaniingia polepole. So mahali nimejulikana sasa ni Jacaranda 2019. Nikakuja hapo kidogo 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 kidogo. Sasa 2022 baada ya 2017 baada ya election. Nasema 2017. Sasa hapo hapo sasa mambo hii Raila Odinga. So hapo ndio tukaanza kujulikana hiyo. Mambo ya oh, nani amenyang'anywa, nani analia. So tukaingia siasa tu polepole. So hii mambo ya media. Hizi ya media ndio ilituinua tukafika mahali tumefika. So kuna siku moja hii mambo ya Bahati ya kulea lea. Nikamwambia Bahati, bwana, siasa si mahali ya kulea. Kama unataka kulea, endo tu endo ufanye usanii. Usituambie wewe ni mtoto ya mama. Hapa kuna mtoto ya mama. Hapa ni kujitia nguvu. Kama uwezi, hakuna maneno ya mama, wachana siasa.
Hakuna maneno ya wewe ni yatima.
Siasa lazima ujitume na siasa hakuna cha mtu ambaye atakusaidia. So hapo ndio nikapatikana niko ndani ya siasa hadi wa leo niko ndani ya siasa. Yeah.
Na sasa hapo Jacaranda, tuseme watu wanakwanga na points of view tofauti. Unaweza pata huyu leo ako anti government, huyu mwingine ako side ya government. Ni nini huwa inawa drive sana kuleta sasa hizo madebate zenyewe juu huwa zinakwanga watched worldwide? Unaona, kwa wale wenye wanaelewa Kiswahili.
Unajua sometimes kuna wale ambao wanatafuta mchuzi. Kuna wale ambao wanawatetea wengine. So kuna watu wanakuja kutetea kwa sababu pesa na kuna wale pia Kuna watu wa pesa lazima, hiyo ndio siasa.
Huwa wanakwanga wamelipwa.
Kuna watu maybe amepewa kitu azungumzie kwa on behalf ya kiongozi wake kwa maslahi binafsi. Na kuna watu ambao wanaona hii hata kama umekula pesa lakini hii haifai. So kuna watu wanataka kuwa watetezi ambao wanapigania wananchi na kuna watu ambao ni wanasiasa wa kununuliwa. So hizo ndio maana unapata kwamba kuna wengine wako serikali, haswa wenye wako serikali ni watu ambao wanapewa pesa. Unapata wengine hawako serikali lakini kwa sababu mtu wao wako nje ya serikali wanaamini huyu mtu wao. Na kuna watu ambao wao wanaonekana maoni yao ni tofauti ya kwamba hawa wote ambao wako serikali na huyu mtu ambao wako serikali lakini huyu mwananchi ndiye anaumia. So unapata kwamba kuna wale ambao wanabaki kutetea mwananchi kwa sababu maslahi ya mwananchi huwa hakuna mtu anazungumzia kwa hao watu wawili.
Na wewe mwenyewe umekuanga sana sana ukitetea wananchi. Is it that ni zile mapito yenye ulipitia ndio yenye uwe na kudrive sana kusimamia haki ama nini?
Unajua katiba imeweka wazi ya kwamba leo nikichaguliwa kama mbunge inafaa nifanye ile maslahi na katiba jinsi katiba imeniweka wazi. Lakini unapata ya kwamba wengi hao viongozi wanafanya maslahi yao wenye chama yao. Unapata ya kwamba katiba imekusema kwamba fanya ABCD kama mbunge. Unaona kama mbunge anaacha hii anaenda kufanya kazi nyingine tofauti, anafanyia mtu wa chama, anafanyia kiongozi wa chama na anafanyia chama yake. So hizi ndio vitu anaambia kama hii kitu imewekwa wazi ya kwamba kazi ya mbunge ni kutunga sheria na kufanya oversight kwa serikali. Na hii yote ambayo imeshindwa rais, ameshindwa wao bunge kwa sababu gani? Hawafanyi. Anafanya maslahi ya kiongozi na maslahi ya rais. So unaona kwamba hii ndio ananiambia kwamba hii ni kitu rahisi. Kwa nini hao watu wanawacha hii? So najaribu kuelimisha wale wengine wajue kwamba role ya mbunge na role ya kila mtu ajue kwamba huyu anafaa kufanya ifike hapa, ule mwingine anafaa kufanya pale. Ndio hii ndio inasukuma ndio watu wa Kenya wajue kwamba kazi ambayo mbunge anafaa kufanya. Yeah.
Kwa hivyo do you feel like inasaidia sana wabunge ku at least ku make sure wametimiza ahadi zao?
Wengi watu tumeona hata usemi ambao watu wanatumia Jacaranda, tumeona wengi wametumia Senate, wengi wametumia bungeni, ili usemi ambao tunatumia. Tumeona wengi wao wametumia kama kwa nilikuwa nasema ndugu wa Yesu Kristo. Tukasikia seneta wa Nairobi akatumia hiyo. Kuna usemi ambao wengine tukatumia, tukasikia wengine wakatumia. So usemi yetu ambayo tunatumia pale chini inamaanisha wale viongozi wanaona. So wasipotenda wamekataa tu kufanya. Lakini wao wanaona, wanasikiza, wanaangalia. Yeah.
Okay. Na tunaona hii jina yako ya Mjukuu wa Bunduki ilitokelezea wapi? 'Cause tunaelewa Uhuru Kenyatta amekuwa president wetu for a very long time, two terms actually. Na wewe mwenyewe kitambo tena ukuje tena ukubaliane na maneno yake, lazima kuna mahali penye pia alikuwa ameenda kando kidogo. Ni nini ndio ilifanya ukakuja sasa ukasema enyewe kweli huyu mtu ana deserve kukuwa president wetu? Ndio maana ukajipatia jina kama hiyo.
Kwanza jina Mjukuu wa Bunduki, babu yangu inaitwa Bunduki, babu ambaye amezaa baba yangu.
So na hii ingine ya pili ya kijana Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alipenda vijana. Na kwa serikali ya Uhuru Kenyatta hakuna mtu alikuwa anashika vijana ovyo ovyo. Hakuna. Hata ukuje utukane rais ama mkosoe. Hakuwa na time.
ya hizo pusi ya kuja kukushika.
Like hapo inaichukulia personal.
Hiyo alikuwa anajua ni siasa. Na yeye mwenyewe alikuwa anasema kuna wengine nasikia wanasema mimi sina haja na hao, mimi nanyamaza naenda. Yeye mwenyewe anasema kwa sababu anaona kwamba sasa ukianza kuvurugana na mtu utavurugana na kila mtu. So Uhuru Kenyatta alikuwa na uongozi ndani mwake ya kwamba sina time ya kusukumana na vijana, sina time ya kujibishana na hawa. So na hakukuwa na mtu ambaye anamtetea. So nikachukua jukumu hilo ya kuchukua nafasi ya Uhuru Kenyatta. Wakati wa Kikuyu walikuwa wamemtema Uhuru Kenyatta, wakaona kwamba Uhuru ni msaliti, sijui Uhuru amefanya nini. Yakawa nikamwambia sasa mmesahau Uhuru leo ni msaliti. Uhuru mmoja ambaye amewafanyia kila kitu. Kwa sababu Uhuru Kenyatta ameenda against maoni yenu, sasa mnaona Uhuru Kenyatta ni msaliti. So nikaanza kujitwika maneno ya kutetea Uhuru Kenyatta na kujiita mwanawe kwa sababu nimemtetea muda mrefu. Hata naamini hata yeye mwenyewe ananijua ya kwamba hata kama sijakutana naye lakini anaamini ya kwamba Uhuru Kenyatta ananijua, ananisikiza, amepatana ya kwamba kuna mtu hapa ambaye huwa ananitetea sana.
Amepatana na video zako.
Yeah.
So mahali penye yako tuseme labda akipatana na hii video unaweza mwambia nini?
Mimi kini nataka kama anaweza kutana na hii video, mimi naomba Uhuru Kenyatta kitu moja. Nimsalamie tu na mkono.
Na mkono pekee imetosha.
Nisalamie tu na mkono na tupige picha tu na yeye.
Uridhike.
Tosha tu. Hayo mengine yeye najua vile atacheza. Bora tu nimsalamie tu na yeye, niambie mzee, nimesimama muda mrefu na wewe na bado nitazidi kusimama na wewe hadi milele. Hiyo peke yake. Aniite tu tusalamie tu tukae tu mahali tukunywe toka kitu. Mimi nitafurahi zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Okay. So labda tunaona pale Jacaranda iko na vijana wengi na wengi wao wanalilia maneno ya unemployment. Ni nini yenye wewe mwenyewe una feel like mbunge wa hii eneo anaweza fanya in order kusaidia wale vijana pale, at least wakuwe busy, wanaweza toka wafanye shughuli zao jioni. Ikifika wakati wa bunge wanakuja tu wanakaa na mnaongea.
Unajua mbunge hajapewa pesa ya maendeleo. Mbunge amepewa pesa ya CDF.
But ako na njia yenye anaweza saidia naye.
Ya kuna njia. So wakati serikali kuu wamefinya kila kitu, ni ngumu sana, ni ngumu kwa mbunge ili mambo ya ajira ikuwe sawa.
Inakuwa ngumu.
So mambo ya kuajiri ama ukosefu wa ajira inaanza national government. Ndio maana Uhuru Kenyatta alipoona kwamba vijana wamekosa kazi, wakaketi chini wakatengeneza kitu ambacho inaitwa kazi mtaani. So kazi mtaani ilikuwa inaajiri watu. Nikifanya wiki moja, the next week mwingine ndiye anafanya.
Yeah, lot ingine inafanya.
So ilikuwa inasunguka tu hivyo na pesa yako unapata. So hiyo ndio system national government ingekuja, then alafu mbunge kichip in anapata kwamba anasaidia mahali anaweza.
At least hata miradi.
Miradi sasa itakuwa rahisi kwa sababu kuna wengine wanafanya, so tuwapewe hao wengine miradi. So lazima national government watafute jinsi Uhuru Kenyatta alitafuta njia ya kuajiri vijana. So hapo ndio tumekosa ya kwamba the goodwill kati ya vijana na serikali haiko. Serikali hakuna goodwill na viongozi ambao wamechaguliwa. So wananchi vijana hawana chao. So sometimes not to blame mbunge, wapi tunaweza laumu kwa sababu wako na njia mbali mbali ambao wanaweza create a job opportunity. So mbunge kwa kitu rahisi ya kwamba unafaa kumfungulia hata kama watu 10 car wash, watu wengine kama kinyozi, watu wengine kama hoteli. Hii inawezekana kwa sababu watu ukipiga hesabu hata ukiweka milioni 10 kwa hii mapesa ya CDF imetosha kufanya kitu kama hiyo. Yeah.
So labda tukiendelea vizuri, tukiwa hapo mahali tunamalizia malizia, hebu ongelesha wabunge wenye saizi wamelala kwa kiti ama wenye bado kila mtu anakujanga na manifesto na wengine yani zingine zinaachanga kama hazijafanywa, like inakuwa tu kama hot air.
Mimi kuungana na wabunge wote wa Kenya na nakwambia ukosefu ya ajira wao wamechangia. Kwa sababu mbunge amepewa nafasi ya kutengeneza ajira. Mbunge amepewa nafasi ya kuzungumza on behalf ya Wakenya ambao hawana ajira. So mimi ningependa kuambia wabunge ya kwamba hebu mkuje na mpango maalum ya kufaidi vijana, mjaribu kusukuma national government ili badala tuigize vitu tutengeneze bidhaa zetu hapa Kenya. So jambo kwamba nataka kuambia wabunge waweke ushuru kwa zile vitu ambazo zinaagizwa ili zile kampuni ndogo ndogo yenye hapa Kenya zifufuke, kwa sababu zile ushuru ambao tumeweka.
Ziweze kuinuka.
Jinsi Trump amesema kwamba ataenda kuwekea UN, nini, anaenda kuwekea China ushuru kubwa ili wasiingize vitu mingi kule Marekani, wakose market ya huko Amerika.
Vitu zao. Wakose market ya vitu zao.
So hizo ndio vitu tunafaa kufanya. So wabunge wazungumze kuhusu mambo ya company hizi, mambo sugar industry, mambo ya agriculture, wabunge wazungumzie mambo kama hayo. So hayo ikizungumziwa nitengenezwe, mambo itakuwa sawa. So hii ni ndio mambo ubunge, kwa sababu agriculture ndio kila kitu. So tukiwa na agriculture mambo inakuwa sawa. So wabunge Waangalie jinsi watafufua mambo ya kampani za miwa, hizi ya juice, hizi ya samaki, hizi ya mchele, zote ifufuliwe, ndio Wakenya watakuwa na kazi. Yeah.
So labda tu unaweza ongelesha mafans wako, wanaweza kakupata wapi na namba yako?
Mafanzi wangu wanaweza kunipata kwa Facebook page pale najiita kama Mjukuu wa Bunduki. TikTok pia najiita Mjukuu wa Bunduki. Then mimi pia niko na account ya YouTube ambayo inajulikana kama Mjukuu wa Bunduki.
YouTube.
Ukifika pale utaona picha zangu, utapata ya kwamba wingi za video ambayo iko hapo ni yangu ambayo mimi mwenyewe ndiye nafanya.
Video zako.
So hapo ukinitafuta hautanikosa. So kwa nambari yangu ambayo unaweza kunipata ni 07 45 65 88 12. So hii hapo utanipata. Yeah, 24/7.
Kwa hivyo upige hadi usiku.
24/7.
Unajua mafans wengine ni wanawake wengi.
Hawana shida kwa hao wanawake ndio wapige simu kwa wingi sana. Na wao ndio Wao ndio wanasaidia.
Haitavunja boma.
Sasa mafansi yangu ipiga simu zinaongea tu kawaida.
All right, guys, that has been our time. My name is Saleta Tieno, and this is the Kenyaland TV show. Keep it locked.